Jumuiya ya wazazi wa Chama Cha Mapinduzi wamempongeza mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo kwa usimamizi mzuri wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Hayo yamezungumzwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wakati wa kikao cha baraza la wazazi wilaya kilichofanyika katika hoteli ya Mvuni.
Niaba yenu wajumbe wa baraza hili, na naamini hapa mpo na mmeshuhudia na mmeyaona, naomba kwa dhati ya moyo wangu tutoe tamko linaloonyesha kukubaliana na kutambua kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wa ngazi zote kuanzia wizara za kisekta, mikoa na wilaya. Lakini zaidi kwa changamoto ya usimamizi wa shughuli za serikali iliyokuja kuoneshwa na mkuu wetu mpya wa wilaya ya Korogwe, ndugu yetu Jokate Urban Mwegelo, na waomba baraza letu leo tutoe tamko la kutambua kazi kubwa, uadilifu mkubwa, uaminifu mkubwa, uchapakazi mkubwa unaooneshwa na kiongozi huyu. Tumewahi kuwa na wakuu wa wilaya wengi tangu kuanzishwa kwa wilaya yetu ya Korogwe, lakini kwa kazi kubwa anayoifanya ndugu Jokate Urban Mwegelo inaonesha namna ambavyo amedhamiria kufanya kazi yake tofauti na kuleta mabadiliko makubwa kwa watu wa Korogwe.
Aidha, mwenyekiti ameeleza sababu za kumpongeza mkuu wa wilaya ikiwa ni kusimamia miradi kutekelezwa kwa weledi.
Ya Wanakorogwe. Katika tamko letu tumejaribu kuona namna miradi ya maendeleo ilivyoshughulikiwa katika kipindi kifupi cha uongozi wa ndugu Jokate Urban Mwegelo kwenye eneo letu la Korogwe. Ukienda kwenye sekta ya afya, DC wetu amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba miundombinu ya utoaji huduma za afya inaboreshwa, lakini zaidi usimamizi au utoaji wa huduma zenyewe za afya unasimamiwa kwa karibu kabisa. Kwenye sekta ya maji, nimetoa kwenye tamko letu juzi, ametuchukua kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya, tukiongozana na viongozi na watendaji wa ofisi yake na ofisi ya mamlaka yetu ya maji, kwenda mpaka katika chanzo cha maji cha mto Mashindei kinachokadiriwa kutoa maji mengi sana yatakayokuja kutatua tatizo la maji kwenye mji wetu. Na mradi huo umeanza punde tu baada ya Mheshimiwa Rais kumteua ndugu Jokate Urban Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe.
Vilevile wajumbe wa baraza la jumuiya ya wazazi walikuwa na haya ya kuzungumza.
Sisi kama wanachama wa Chama Cha Mapinduzi, kupitia tamko la mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi, ni dhahiri kabisa pamoja na wakazi wa Korogwe, ni dhahiri kabisa tunao wajibu wa kuendelea kuwatia moyo wale watendaji ambao waliaminiwa na Mheshimiwa Rais kuja kufanya kazi katika wilaya yetu. Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo amejipambanua, ni mtu wa namna gani, ni mtu wa mpenda maendeleo, na tunaona sasa kupitia hata ile uzinduzi wa Operation Samia Maliza Miradi, kazi iendelee. Tunaona ni miradi mingapi sasa ndani ya serikali yetu na wilaya yetu iliyofanyika. Juzi tumeona pia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alivyokuja kuzindua miradi ya boost madarasa pale shule ya msingi Mbeza, tumeona. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuwaunga mkono na kuwashauri pia na kushirikiana nao.
Kamati yetu ya utekelezaji tumefanya mambo mazuri tukishirikiana na mheshimiwa wetu Jokate, na mambo anayofanya pia yanaonekana, na kwa muda mfupi aloingia yeye mafanikio tunayaona. Ili tunaona maendeleo sasa hivi, kuna taa za barabarani pia zimeanza kuwekwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ana mambo mengi anayafanya, pia na ushirikiano na chama yuko vizuri.
Mkuu wa wilaya anastahili kupata pongezi, maana aliyoyafanya yanadhihirika katika jamii yetu.
Sambamba na hilo, katibu wa Chama Cha Mapinduzi Korogwe mjini ndugu Everest Mluge amepongeza jumuiya huku akiwataka viongozi wa jumuiya zote kufanya vikao hadi ngazi ya matawi.
Mwenyekiti, mimi niendelee kuwapongeza. Imekuwa jumuiya mfano, jumuiya ya kuigwa, mnakimbia spidi. Na nikupongeze wewe pamoja na kamati ya utekelezaji kwa kuanza ziara na kuikamilisha barabara, kwa kupita kwa kwenda kushukuru, lakini vile vile kwenda kuangalia uhai wa jumuiya hii ya wazazi katika kata. Nashukuru sana, mmefanya ziara kwa mafanikio makubwa na mmeweza kumaliza katika kata zote. Niwapongeze sana na hongereni sana. Vile vile nisisitize ufanyikaji wa vikao usiishie tu kwenye ngazi ya wilaya. Tunakuja hapa Mvuni Palace, tunakula kiyoyozi, Tunakunywa maji mazuri na vitu vingine, lakini tukienda kwenye kata tunakuta vikao havifanyiki. Tuna kasumba hiyo, na safari hii tumesema tujipange mguu pande, kwamba kuhakikisha vikao vinafanyika katika ngazi zote kuanzia ngazi ya kata mpaka matawi.
Kutoka hapa katika hoteli ya Mvuni Palace iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari wa Nchi Yetu TV.